Mtazamaji wa EAST Africa TV, karibu kwenye dondoo za michezo, tukupitisha viwanjani kwa yaliyojiri siku ya leo, ikiwa ni Alhamisi 2022. Mimi ni Dula Kiraka. Kianza hapa nyumbani, baada ya takriban miaka 4 kupita, klabu ya Yanga imefanikiwa tena kutinga hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika baada ya kuwatoa klabu Africain ya Tunisia kwa kuwalaza goli 1-0 katika mchezo wa mkondo wa pili uliopigwa jijini Tunis nchini Tunisia usiku wa jana. Mara ya mwisho klabu ya Yanga kucheza hatua ya makundi ya kombe la shirikisho ilikuwa ni mwaka 2018 wakiwekwa kundi moja na USM Alger, Rayon Sports pamoja na Gor Mahia, na Yanga walimaliza katika nafasi ya mwisho ya kundi D wakimaliza na alama 4 pekee. Sasa Yanga wanasubiri draw ya kupangwa hatua ya makundi itakayofanyika nchini Misri baadaye Novemba 16 mwaka huu. Kwingineko, wawakilishi wa Tanzania kimataifa kwa soka la wanawake Simba Queens imeshindwa kutinga fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa kukubali kichapo cha goli 1-0 toka kwa Mamelodi Sundowns ya Afrika ya Kusini katika mchezo wa nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa soka la wanawake. Kwa matokeo hayo, sasa Simba Queens itacheza mchezo wa kutafuta mshindi wa tatu dhidi ya Bayelsa Queens ya Nigeria, nayo iliyopoteza mchezo wa nusu fainali ya pili baada ya kukubali kichapo cha goli 1-0 dhidi ya AS FAR Rabat ya Morocco. Na sasa tujibu ya swali letu la jana lililouliza Gerard Pique ameshinda taji la ligi ya mabingwa Ulaya mara ngapi akiwa na vilabu gani? Na jibu ni Pique ameshinda mataji 4 ya ligi ya mabingwa Ulaya, mara 3 akiwa Barcelona na mara 1 akiwa Manchester United. Kati waliopatia swali hili kupitia ukurasa wa Instagram pamoja na Facebook ni pamoja na Masharo Michael, Akiba Richard Mwasambogo na Abdu Newton. Na sasa tuangalie quiz yetu ya leo inayouliza taji gani la mwisho aliloshinda Lionel Messi na timu ya taifa ya Argentina? Unaweza kujibu swali hili kupitia mitandao ya kijamii ya East Africa TV na majibu utapata kesho hapa kwenye dondoo za michezo. Kwingineko, baada ya jana kutoka taarifa kwamba nyota wa Senegal Sadio Mane hataweza kushiriki michuano ya kombe la dunia kufuatia kupata majeraha, kocha wa timu hiyo ya Senegal Aliou Cisse amesema Mane ni mchezaji muhimu sana kwake na atakuwepo katika orodha ya kikosi cha wachezaji wake watakaoshiriki kombe la dunia msimu huu nchini Qatar. Cisse alisema hata kama Mane atakosa michezo miwili ya mwanzo, lakini ana imani ataweza kupatikana kwenye mchezo wa tatu wa hatua ya makundi na pia itatosha sana kwa upande wake. Mane alipata majeraha katika ushindi wa magoli 6-1 Bayern Munich walipocheza dhidi ya Werder Bremen usiku wa kuamkia jana Jumatano katika mchezo wa ligi kuu ya Ujerumani Bundesliga. Na mataifa mbalimbali yameendelea kutangaza vikosi vyao vitakavyoshiriki michuano ya kombe la dunia ikiwemo Switzerland, Ufaransa, Wales, Kameruni pamoja na Croatia, huku nahodha wa Croatia mwenye umri wa miaka 37 Luka Modric akijumuishwa kwenye kikosi hicho. Modric anakwenda kushiriki kwa mara ya 4 michuano hiyo ya kombe la dunia akiwa ndio anashikilia tuzo ya mchezaji bora wa michuano ya kombe la dunia iliyopita ya mwaka 2018 iliyofanyika nchini Urusi, ambapo Croatia walipoteza mchezo wa fainali mbele ya Ufaransa kwa magoli 4-2. Upande wa touchline, tukiwa bado tunaelekea na kampeni ya World Cup kitaa, na kesho Ijumaa ni zamu ya wakazi wa Mbezi Luis na tutakuwa na mwanamuziki Tundaman.
Yes bana, World Cup Kitaa inaendelea kufika mtaani kwako na tunaichambua kombe la dunia kwa udhamini mkubwa kabisa wa DStv Tanzania ambao wanaonyesha michezo yote 64 ya kombe la dunia, fainali ambazo zinaanza kutimua vumbi Novemba 20 hadi Disemba 18 pale nchini Qatar. Sasa safari hii ni zamu ya Mbezi Luis, tutakuwa tuko pale kwa ajili ya kuweza kuchambua kombe la dunia. Tutakuwa pale stendi, mambo mengi sana ambayo yatafanyika pale. Tutakuwa na msanii wa Bongo Flava Tundaman. Kumbuka huyu ni mwanafamilia wa mchezo wa mpira wa miguu, mshabiki mkubwa kabisa wa Simba. Tunataka pia kujua kutoka kwake au kusikia kutoka kwake kuhusiana na fainali za kombe la dunia, anajua nini zaidi, kitu gani ambacho kinamvutia, timu gani ambayo atakuwa akiishabikia katika fainali hizo. Kwa hiyo usikose, tutakuwa pale Mbezi hapo kesho ambayo itakuwa ni Novemba 11, tutaichambua kombe la dunia kutoka hapo. Kumbuka maeneo 6 tofauti ya jiji la Dar es Salaam tayari yamekwishafikiwa na kampeni ya World Cup Kitaa East Africa Radio pamoja na East Africa TV. Fika hapo tulizungumze kombe la dunia na tutakuwa na Tundaman.
Kwa leo nilokuletea ni hayo tu. Nifuate Instagram @DulaKiraka. Pia usikose kutazama dondoo za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa muda na wakati kama wa leo. Pia tufuate kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV.